Nimekuwa mmoja wa watu ambao wameitazama interview ambao ni exclusive ambao amefanya Millard Ayo na Ommy Dimpoz nchini Afrika Kusini, Johannesburg, ambapo amezungumza walau kwa ufupi kuhusiana na ugonjwa wake na mpaka kufikia kufanyiwa upasuaji. Interview ambayo kwa kweli imegusa hisia za watu wengi sana, kwa sababu kwanza ni exclusive sana, lakini vile vile ni interview ambayo imemuonesha Ommy Dimpoz katika muonekano tofauti kabisa. Ommy Dimpoz tumemzoea kijana fulani hivi ana umbo, muda mwingi anachekesha, muda mwingi ana utani, lakini katika interview hii Ommy Dimpoz japo smile yake bado inaonekana, lakini sio mchangamfu kama yule. Yaani zinategemea vile vile na muda aliyokuwa nao kusimulia tukio hilo. Sio kitu ambacho unaweza ukakisimulia ukiwa na furaha nyingi sana, kwa sababu ni kitu ambacho kime cost career yake kwa kipindi hiki, lakini vile vile kimehatarisha maisha yake sana. Kwa hiyo ni Ommy Dimpoz yule ambaye sio tuliyekuwa tumemzoea. Huyu ni Ommy Dimpoz kwanza ambaye kikubwa kabisa amepungua sana mwili wake. Huyu wa sasa ni mwembamba sana, ni kama yule Ommy wa zamani wakati ndo anajaribu kutoka. Lakini vile vile kitu ambacho kimepungua, kimekuwa tofauti ni sauti yake. Sauti yake sasa hivi ni ndogo sana, ambayo hauwezi ukaiona ile sura ya Ommy Dimpoz ya zamani. Kwa hiyo ni interview ambayo ime sikitisha watu wengi sana, imewaliza bila shaka watu wengi, kwa sababu alichokuwa akikisimulia ni kizito sana na kimewashangaza wengi ni kiasi gani Ommy Dimpoz amepitia majaribu, mateso katika kuhangaika kupata tiba na hatimaye kufanyiwa upasuaji wa ambao yeye mwenyewe ameuelezea. Madaktari walimwambia kwamba ni very complicated, ni upasuaji mgumu sana. Ilikuwa ni matter of kufa ama kupona, ni la kumuomba tu Mwenyezi Mungu. Lakini tunamshukuru kwamba Mungu sasa hivi walau anaweza kuongea hivyo, japo haongei kama mwanzo, lakini aliweza kutoka akiwa mzima wa afya. Kwa hiyo interview imekuja baada ya kuwepo kwa taarifa kwamba amerejeshwa hospitali, kwamba amelazwa ICU, lakini ndo hivyo sasa, sio kweli, ni kwamba alikwenda South Africa kwa ajili ya kufanya check up katika hospitali ambayo alifanyiwa upasuaji. Kwa hiyo amesimulia kwanza jinsi ambavyo tatizo hili lilikuwepo, akaeleza kwamba lilianza kitambo akiwa anakunywa chai, akiwa anakula, anahisi kama anapata shida sana kumeza. Kuna muda ikawa imefika stage ambayo akaenda hospitali baada ya kuwa tatizo limeonekana kama kubwa sana, kwamba mbona kama anapata shida sana kula chakula ama kumeza. Akaenda hospitali ambayo hakuhitaji, akasema kwamba akaambiwa hicho anachougua ni kansa. Hicho ni kitu ambacho kilimtisha sana, kwa sababu tunajua kwamba saratani ni ugonjwa ambao hauwezi kupona tena. Imagine saratani ya koo. Kwa hiyo hiyo ilimpa hofu sana, akaendelea kuwepo, lakini anasema kile ambacho kilimkuja kumwaamsha watu wengine, of course watu wa karibu kina Alikiba 7 walikuwa wanafahamu. Katika harusi ya Alikiba kipindi kile, governor wa Mombasa Ali Joho, ambaye yuko karibu sana na Alikiba na ambaye vile vile alikuwa karibu mno na harusi ya Alikiba, akawa anamshangaa Ommy Dimpoz kwamba vipi, mbona kama unapata shida sana kunywa chai, kumeza chakula, inakuwaje? Akamueleza Ali, akawaeleza kwamba huyu amekuwa anasumbuliwa na tatizo hili na hili. Then Governor Joho akasema kwamba ana mtu ambaye anamfahamu ambaye ni daktari wa Mombasa, daktari bingwa kabisa, anaweza akamuunganisha. Akaongea naye, lakini yule daktari akasema ni vyema kama ukaja ili tuzungumze kwa kuonana, maana kueleza ugonjwa kwenye simu sio vizuri sana, ama huwezi ukapata clear picture. Kwa hiyo akaenda kule, vipimo ambavyo alitakiwa achukuliwe vingine vikawa havipo yani. Kwa hiyo inabidi aende either India ama aende South Africa. Na yeye kwa sababu alikuwa katambua kwamba kwenda South Africa ni rahisi zaidi kwa sababu hahitaji visa, basi akaunga moja kwa moja kwenda South Africa, kwenda katika hospitali ambayo yupo Johannesburg, nzuri kabisa, ambaye akakutana na daktari ambaye ni mwanamama. Huyo mwanamama akawa amemueleza kwamba hicho kitu ambacho anacho anahisi kama labda alikunywa sumu, alinyweshwa sumu. Ndio kile kile ambacho alielezwa pia na daktari wa Mombasa. Kwa huyu mama kwa mara ya pili akamweleza kwamba hiki ambacho kinakusumbua inawezekana kabisa, uwezekano mkubwa ni kwamba ulinyweshwa sumu ambayo unaweza ukawa ulikunywa ama uliila, ndio ikawa imesababisha hivyo, sio kitu kingine. Na kaambiwa kwamba hiyo sio saratani. Zilikuwepo option mbili ambazo alielezwa. Kwanza, kupanua hiyo njia ya chakula ili aweze kupitisha chakula, lakini yule daktari akamweleza kwamba hiyo inaweza kawa ni temporary tu, baadaye tena ikaje ikaziba, na wewe kwa sababu ni kijana Ni vyema kaenda kwenye option ya pili ambayo ni ya upasuaji. Ile ya kwanza inaweza ikawa unarudia rudia, inaziba tena, unajua ukawa unafanya the same process. Kwa hiyo njia ambayo ni muhimu zaidi ambayo alimshauri afanyiwe upasuaji, upasuaji ambao ni kubadilisha njia ya chakula iwekwe njia tofauti kabisa. Hapo ndipo ambapo nikagundua kwa maelezo yake kwamba huo upasuaji haukuwa mdogo, ulikuwa upasuaji mkubwa sana. Kwa hiyo ambacho Ommy Dimpoz alichoambiwa na huyo daktari ni kwamba inabidi afanyiwe upasuaji, iondolewe ile njia ya chakula ya kawaida ambayo sasa ina shida na kuwekewa nyingine. Yaani ni kama vile labda uwekewe mguu wa bandia ule uliovunjika ama uliopata shida ukate uwekewe mwingine. Sasa imagine njia ya chakula ambao ni utumbo huo unatolewa ule na inawekwa njia nyingine. Procedure ambayo ilifanyiwa inaitwa esophageal reconstruction. Esophagus ni, wanasema ni is the narrow tube that connects your mouth to your stomach. Ni kimrija kidogo ambacho kinaunganisha mdomo wako pamoja na tumbo. Ndicho ambacho kinapitisha chakula. Unapokula chakula, unapokimeza, basi hicho huo mrija unapeleka chakula kupitia katika mdomo kwenda tumboni. Procedure hii huwa inafanywa zaidi kwa watu kama wengine ambao wamepata labda saratani ya njia ya chakula ambao wanafanya hiyo reconstruction ama replacement. Kwa hiyo hii procedure ndio ambayo alifanyiwa Ommy Dimpoz, ambapo wanasema kwamba in some cases the doctor will use a section of your small intestine to replace your esophagus and create a new connection between your mouth and stomach. Kwamba katika wakati fulani daktari hutumia baadhi ama sehemu ya utumbo wako mdogo kutengeneza ama kuweka tena hiyo njia ya chakula na kutengeneza muunganiko au connection kati ya mdomo pamoja na tumbo. Hii wataalam zaidi wanaweza wakaeleza, lakini kwa haraka haraka hicho ndicho ambacho nimejaribu kuangalia procedure ambayo huwa inafanyika. Lakini yeye mwenyewe ameeleza kwamba huo upasuaji ulichofanyika ni kwamba walichana tumbo, wakachana kuanzia tumboni mpaka karibu na kifuani, na kisha wakachana na kwenye shingo, then wakafanya hiyo procedure ambayo wameifanya, ambayo wamemwekea mfumo mwingine, mfumo mpya kabisa wa chakula, au sio? Kwa hiyo sasa hivi Ommy Dimpoz anapokuwa anakula chakula, anapokuwa anameza mate au chochote ambacho anakiingiza tumboni, hatumii mfumo ambao alizaliwa nao. Sasa hivi mfumo ambao anautumia ni mpya ambao amewekewa na madaktari katika upasuaji wake. Kwa hiyo upasuaji ulikuwa mgumu sana, aliulizwa mara nyingi kueleza kwamba uko radhi kufanyiwa hivi kwa sababu ni upasuaji mkubwa, ni mgumu, complicated sana, na some cases watu wanapoteza maisha. Na kama unavyojua upasuaji wowote mkubwa ambao huwa unafanyika inabidi mtu uridhie kwa kusign ama ndugu yako au nani. Basi kwa sababu hali ilikuwa ishakuwa ngumu, ishakuwa kubwa, akasema potelea mbali, itakalotokea inshallah Mungu asaidie. Na bahati nzuri kwa kudra za Mwenyezi Mungu, upasuaji huu ukawa umefanikiwa. Lakini ndo hivyo sasa kwamba bado hajarecover vizuri, sauti yake imekuwa ndogo sana sasa hivi kama unavyomsikia akiwa anaongea. Ni tofauti kabisa na Ommy Dimpoz ambaye tulikuwa tunamfahamu. Kwa hiyo tunachomuombea sasa hivi ni kwamba aweze kupona, aweze kurudi katika hali yake ya kawaida, kwa sababu sauti ndio kitu pekee ambacho kimemfikisha hapo alipo. Tunamfahamu Ommy Dimpoz ni msanii, ni mwimbaji na mtaji wake ni sauti. Sasa hivi tunahitaji sana kumwombea Ommy Dimpoz ili aweze kupona kabisa na hili tatizo lisiweze kujirudia tena, mfumo wake uweze kukaa vizuri kabisa mpaka hata atakapozeeka au atakafanyaje. Lakini kwa sasa ndio hivyo, ni kwamba hayupo kama sie, tayari kuna mabadiliko kama wanavyosema kwamba hujafa hujaumbika, lakini ameonekana kuwa strong bado hata kuweza kuzungumza katika hiyo interview, na smile inaonekana, japo ule ucheshi wake wa siku zote ni mtu wa matani sana umepungua, kwa sababu unajua bado anaendelea, yupo katika future yake, haijui itakuwaje. Lakini leo nimekutana na meneja wake Seven Mosha katika pitapita zangu, nikaongea naye na akaniambia kwamba anaendelea vizuri na kila kitu ambacho alifanyiwa hakuna effect yoyote, hakuna infection yoyote, kwa sababu kingine ambacho huwa kinahofiwa zaidi labda anaweza kupata maambukizi labda ya bakteria au nini ambayo anaweza akaongeza tatizo, lakini yote hiyo kwa mujibu wa check up ambayo alifanyiwa ni kwamba yuko vizuri, au sio? Na ndio maana unaona Kama hivyo ameweza kuongea. So big up sana pia kwa Millard kwa kuchukua jitihada hiyo, kutumia gharama zake kwenda South Africa kwa ajili ya kumhoji ili tu kuweza kufanikisha kuondoa hiyo hofu ambayo ilikuwepo, na walau sasa hivi watu wanajua ni kiasi gani Ommy Dimpoz amepitia wakati mgumu. Yani sasa hivi watu wanaelewa sasa kwamba Ommy Dimpoz alikuwa katika tatizo serious kabisa, maombi kwake ni muhimu zaidi, au sio? So nimeona ni share hivyo na kuzungumza kwa mtazamo wangu nilivyoona. Naamini pia kama wewe umeitazama hiyo interview utakuwa na jambo lolote la kuzungumza kuhusiana na hali yake Ommy Dimpoz. So nakuachia uwanja wa comment hapo uweze kusema lolote, kipi kimekushangaza, kipi kimekusikitisha zaidi, umejisikiaje baada ya kuangalia hiyo interview? Tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya SNS ili kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.